Ni matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa Dira TV. Karibu katika Dira Habari inayosoma kwako nami Zainabu Mtima, na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Tunaelezwa kuwa wanaume nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika upimaji wa virusi vya ukimwi ili kujua afya zao, kwa kuwa tafiti zilizofanywa na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS zinaonyesha kuwa asilimia 45 pekee ya wanaume ndio wanaojua hali zao baada ya kupima, ukilinganisha na wanawake ambao ni asilimia 56. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Leonard Maboko, ambaye amesema Watanzania bara milioni 1.4 wanaishi na virusi vya ukimwi, jambo ambalo linaashiria kuwa kila siku takriban watu 200 wanaambukizwa virusi vya ukimwi.
Tunatamani kufikia mwaka 2020 asilimia 90 ya watu walio na virusi vya ukimwi wao wameshajua hali zao, asilimia 90. Na inapofika mwaka huo tena 2020, wale wanaojua hali zao wao wameshaanza dawa, na wale walioanza dawa asilimia 90 wao wameshafubaza virusi vya ukimwi.
Dkt. Maboko amesema ili kufikia malengo mwaka 2030 ya asilimia 0 kwenye maambukizi mapya ya ukimwi, TACAIDS imeweka nguvu kubwa ya utoaji wa elimu ya ukimwi kwa makundi maalum ya wafanyakazi migodini, madereva wa magari makubwa na wanaofanya biashara ya mwili.
Mpaka sasa hivi hata hiyo bado hatujafika mwaka 2020, asilimia 91, takriban 91 point karibu 92, tuseme asilimia tumeshavuka asilimia 90 kwamba mtu akishajua hali yake anaanza dawa. Tumeshafikia 91 asilimia. Takwimu hizo ni za mwaka jana ambazo tumezipublish, ambazo tumezizindua mwaka jana. Lakini pia kwa wale ambao wameshaanza dawa kufubaza virusi vya ukimwi, ile 93 tumefikia asilimia 88.
Katika kudhibiti na kupambana dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, Mei 4 mwaka huu, TACAIDS kwa kushirikiana na mgodi wa dhahabu wa Geita wanatarajia kuzindua zoezi la upandaji mlima Kilimanjaro na kuendesha harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Tukiachana na taarifa hiyo, baada ya serikali kutoa agizo la hadi kufikia Julai mosi mwaka huu taasisi zote za umma nchini kujiunga katika mfumo mpya wa malipo ya serikali ya GEPG, mkurugenzi mkuu wa DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kuanzia kesho shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO linaanza kutumia mfumo huo mpya wa malipo ya serikali wa GEPG.
Kwa kama milioni 200 kwa mwezi, ambao ni kama bilioni 2.4 kwa mwaka. Kwa bilioni 2.4 kwa mwaka tutapeleka maji maeneo mengi.
Mhandisi Cyprian ameongeza kuwa katika mfumo wa GEPG malipo yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ambayo ina tarakimu 12 itakayotolewa kwa mteja kila baada ya kusomewa mita na kupatiwa bili yake.
Lakini lengo ni kuwafanya wananchi sasa walipe pesa kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ambao una faida nyingi.
Na huko mkoani Rukwa, Waislamu kote nchini wametakiwa kujituma katika kufanya kazi ili wajipatie kipato kitakachowawezesha kujikimu kimaisha pamoja na kushirikiana na serikali kudumisha amani na kupiga vita vitendo vya uchochezi vinavyoweza kuligawa taifa. Wito huo umetolewa na Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zuberi Ali mkoani Rukwa wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika viwanja vya msikiti wa Istiqama eneo la Bomani mjini Sumbawanga.
Tuzungumze sana amani, kwamba amani ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuilinda ile amani, maanake amani ndio kila kitu. Amani tutaishi vizuri, amani tutaweza kusomesha watoto wetu, amani tutaweza kuswali, amani tutaweza kufanya biashara, amani tutaweza kusafiri, amani tutaweza kufanya hija. Angalia katika jumla ya mambo ambayo mtu ana pesa na ana uwezo wa kwenda hija, anao afya yake nzuri, kipando anacho, pesa anazo, pesa za kuacha nyumbani kwa ajili ya matumizi ya wanawe anayo, na zile za kutumia kule. Kila kitu ambacho kinahitajika kwa mtu kutekeleza ibada ya hija yeye anacho, lakini anaambiwa asiende kuhiji itakapokuwa hakuna amani. Na mnafanya mambo ya maendeleo. Uislamu sasa hivi hauhitaji ugomvi bwana. Uislamu unahitajia mambo ya maendeleo.
Tukitoka mkoani Rukwa tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo wakulima wa kahawa katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba wameshauriwa kupanda mbegu aina ya Korona inayozalishwa kwa njia ya kikonyo ambayo inakinzana na magonjwa hatari ya kahawa na kutoa mazao mengi ukilinganisha na aina ile inayozalishwa kwa njia ya mbegu. Ushauri huo umetolewa na baadhi ya wakulima wa zao hilo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera na kuungwa mkono na baadhi ya wataalamu wa kilimo kutoka taasisi ya utafiti wa zao hilo iliyopo Cha kilimo cha Maruku wilayani humo. Moja ya shamba la mkulima wa zao la kahawa katika kijiji cha Ibwera, halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambalo limepandwa miche aina mbili ya korona inayopatikana kwa njia ya kukata kikonyo pamoja na aina ya mbegu.
Kwa sababu mbegu ya korona ni nzuri mno na inatoa matunda mengi kuliko ile ya mbegu ya nani, mbegu ya mizizi.
Kaimu afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba, Msabila Rafael, amesema halmashauri hiyo inatarajia kuanzisha vitalu vya mbegu kwa kila tarafa ili kurahisisha upatikanaji wake kwa wakulima.
17 18 tumetenga milioni 50 kwa vitalu vyote vinne, na mwaka 2018 19 tumepanga milioni 95 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mambo yanayohusiana na miche kwa wakulima kwa kweli itakuwa sio tatizo, na miche hii tunaitoa bure kwa wakulima ili waongeze uzalishaji kwenye mashamba.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anawataka wakulima kuongeza tija katika uzalishaji wa kahawa huku akielezea matarajio ya kupanda kwa bei ya zao hilo.
Ya kutumia wanunuzi binafsi tutakuwa na soko kwa maana ya mnada. Sasa bei itapanda kutokana na huo mfumo ambao tunataka kuanzisha. Kwa kwanza waendelee kulima kwa sababu bei soko liko zuri. Kwanza soko lipo ni zuri, tulipo soko na kahawa yetu Robusta inapendwa sana.
Haya, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inatarajia kusikiliza kwa siku mbili mfululizo ushahidi wa kesi inayomkabili ofisa msaidizi wa forodha wa TRA Jennifer Moshi anayedaiwa kumiliki magari 19 yenye thamani ya shilingi milioni 197.6 ambapo ni tofauti na kipato chake. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa leo na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi hadi Mei 28 na 29 mwaka huu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa mfululizo kutokana na mwendesha mashtaka Inspekta Hamis kudai kuwa hana taarifa za kutosha kuhusu kusikiliza shauri hilo kwani lipo chini ya mawakili wa TAKUKURU na hawakuwepo mahakamani. Katika kesi hiyo, mshtakiwa anadaiwa kati ya Machi 21 mwaka 2016 na Juni 30 mwaka huo maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam akiwa mfanyakazi wa TRA aliishi maisha ya kifahari ambayo ni tofauti na kipato chake chenye thamani ya shilingi milioni 333.2 huku akimiliki mali zisizolingana na kipato chake ambapo ni kinyume na sheria. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Rukwa inafanya uchunguzi wa mradi wa maji unaotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kutokana na kutiliwa shaka katika utekelezaji wake kwenye baadhi ya vipengele. Kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoani Rukwa Asijile Seso amesema wanaotilia shaka mradi huo unaotekelezwa katika mji mdogo wa Laela wilayani Sumbawanga na unatarajiwa kuhudumia zaidi ya watu 22,000 wanaozunguka eneo la Laela na vijiji jirani.
Tumekagua mradi mmoja ambao ni mradi wa maji kijiji cha Laela wenye thamani ya shilingi bilioni 1.8, bilioni 1.8. Licha ya kwamba fedha hizi zilikwenda katika mradi wa maji Laela, bado kulikuwa na mapungufu katika taratibu za manunuzi na kusababisha mradi kuwa na mapungufu. Vituo 9 havitoi maji, vituo 7 vina koki moja tu ya kutolea maji badala ya 2. Vituo vyote 34 vilikuwa havijafungwa mita za maji. Betri za sola zipatazo 40 zilikuwa zinakosekana kwenye mfumo wa nishati ya jua.
Mradi wa maji wa Laela umekuwa ukisuasua ujenzi wake kwa zaidi ya miaka miwili sasa hadi kukamilika kwake na umejengwa na kampuni ya Fali Enterprises ya mkoani Rukwa, huku baadhi ya wananchi wakidai kuwa bado hawapati maji kwa kiwango cha kuridhisha. Na hatimaye familia ya marehemu Suguta Chacha aliyeuawa na polisi wilayani Tarime mkoani Mara imekubali kuuchukua mwili huo kwa ajili ya maandalizi ya mazishi yatakayofanyika kesho katika kijiji cha Nyabitocho. Msemaji wa familia hiyo ambaye ni mbunge wa Tarime John Heche amesema amefikia hatua ya kuchukua mwili wa ndugu yake baada ya polisi aliyohusika na kifo hicho kupandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji. Heche amesema baada ya kufanya mashauriano ya muda mrefu, familia imekubali kumzika ndugu yao na leo ameuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka nyumbani kwao na kesho watamzika. Aprili 27 mwaka huu, askari polisi E1156 William Marwa anadaiwa kumuua kwa kumchoma kisu Suguta Chacha na tayari mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Tarime.
Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa, na moja kwa moja sasa tugeukie habari za kimataifa. Tunaanzia huko nchini Kenya. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amewaambia wafuasi wake wasitishe kampeni ya kususia bidhaa na biashara za kampuni zilizohusishwa kuwa na uhusiano wa chama cha Jubilee cha Rais Uhuru Kenyatta. Hatua hiyo inatokana na kuelewana baina ya Odinga na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye tangu aingie madarakani amekuwa kwenye mvutano mkali na upinzani unaodai alifanya hila kwenye uchaguzi. Odinga ametoa kauli ya kushirikiana na Kenyatta jana katika sikukuu ya Mei Mosi, ambapo amesema wameshikana mikono na Kenyatta na wamekubaliana kufanya kazi na kusuluhisha mambo kwa maslahi ya Wakenya. Miongoni mwa kampuni zenye uhusiano na viongozi wa Kenya ambao Odinga na wafuasi wake walisusia bidhaa zake ni Safaricom, ambayo ni kampuni kubwa ya mawasiliano ya simu, na kampuni ya Brookside inayotengeneza maziwa na siagi. Taarifa nyingine ni mwanzilishi wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg amesema wanaongeza faragha kwa watumiaji wake kwa kuweka sehemu ya kufuta historia ya ulichokitafuta katika mtandao huo wa kijamii. Hivi karibuni kampuni hiyo ilikumbwa na kashfa ya kutothamini faragha za watumiaji wake, huku watumiaji zaidi ya milioni 50 walidukuliwa katika kipindi cha uchaguzi wa Marekani. Facebook imekuwa katika sakata la faragha ya watumiaji lililoshusha mapato ya Facebook kwa asilimia 15, na mamilioni ya taarifa za watumiaji zilichukuliwa bila ridhaa na kampuni ya Cambridge Analytica kwa matumizi ya wanasiasa. Mark Zuckerberg amesema kuwa atahakikisha suala kama hilo halitajitokeza tena kwa kutengeneza ulinzi zaidi wa mtandao huo. Na aliyekuwa daktari wa rais wa Marekani Donald Trump, Dr. Harold Bornstein, amesema si yeye aliyeandika barua iliyomweleza mgombea huyo wa chama cha Republican wakati huo kuwa alikuwa na afya nzuri ajabu. Bornstein amesema mwaka 2015 Trump alitunga na kuandika kwa barua yote iliyodokeza kwamba Trump angekuwa mtu mwenye afya bora zaidi aliyewahi kuchaguliwa kuwa rais. Haikuwa utathmini wake wa kitaalamu wa hali ya afya yake. Barua hiyo ilieleza kuwa mambo mbalimbali ikiwemo nguvu za kimwili, ukakamavu, shinikizo la damu na hakuwa na aina yoyote ya saratani. Bornstein amesema maafisa wa serikali walitekeleza uvamizi katika ofisi zake Februari 2017 na kuondoa nyaraka zote zilizohusiana na taarifa za kimatibabu za Rais Trump. Namna huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Sasa moja kwa moja ni kuunganishe naye sports lady wetu Doris Emmanuel akuletea habari za michezo na sanaa. Mimi ni Zainabu Mtima, mpaka kesho panapo majaliwa.